Mastaa wa Simba Sports Club siku ya juzi basi waliweza kuanza mazoezi ya gym huku kiungo wa timu hiyo Gerson Fraga na mshambuliaji John Raphael Bocco Adebayor wakiwekwa chini ya uangalizi maalumu wa daktari. Fraga aliumia nyonga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Biashara United na kusababisha atolewe dakika ya 6 tu, huku basi Bocco ambaye aliitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars akiondolewa na kocha Etienne Ndayiragije kwa madai kuwa alikuwa na majeraha aliyotokanayo Simba Sports Club. Simba chini ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck walikuwa kwenye mapumziko tangu walipomaliza mchezo wao wa Jumapili iliyopita dhidi ya JKT Tanzania, ambao basi Msimbazi, nikukumbushe tu, waliweza kushinda mabao takribani 4-0. Akizungumza na Championi Jumamosi, meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu alisema kuwa tayari wamerejea kambini kuendelea na maandalizi ya mechi zao zijazo baada ya mapumziko ya siku 3. "Tumeingia kambini siku ya jana, yaani juzi, kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi zetu za mbele baada ya mapumziko mafupi ya siku 3 tangu tumerejea Dar katika mchezo wetu na JKT Tanzania kule Dodoma. Kwa upande wa mazoezi, tumeanzia gym kwa wachezaji wote ambao hawajasafiri kwenda kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya mechi za kimataifa, lakini wachezaji wetu John Raphael Bocco na Gerson Fraga bado wapo kwenye uangalizi maalum wa daktari kutokana na majeraha wanayoyauguza, alisema meneja wa timu ya Simba Sports Club, unamzungumzia Patrick Rweyemamu. Ndicho ambacho ameweza kufunguka. Kwa hivyo basi John Raphael Bocco bado yupo chini ya uangalizi kidogo wa madaktari, lakini pia Gerson Fraga Brazili ambaye na yeye pia aliweza kupata majeraha. Ni mechi mbili ambazo wameweza kucheza katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, wakiweza kufunga basi takribani mabao 4 dhidi ya Biashara United, lakini pia waliweza kushinda mabao 3 dhidi ya Gwambina, ambapo ratiba ya ligi kuu kwa upande wa Simba Sport Club, mechi iliyo mbele kwao wana mechi dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia wana mechi dhidi ya Yanga, wana mechi dhidi ya Coastal Union, wana mechi dhidi ya Dodoma, wana mechi dhidi ya KMC, Tanzania Prison na zingine kibao, ambapo zitaanza kimbunga cha ligi kuu kinaenda kuendelea hivi punde tu, ambapo basi Oktoba 14 ligi kuu Tanzania bara itaweza kuendelea. Lakini tu nikukumbushe siku ya kesho katika uwanja wa Azam Complex, ikiwa tu ni Jumanne Oktoba 13, 2020 saa 11 kamili za jioni utapigwa mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sport Club pamoja na Ndanda Football Club. Lakini pia siku ya Oktoba 17 utapigwa mchezo wa Simba Sport Club pamoja na Mlandege kutokea kule Zanzibar. Na hii pia ikiwa ni mchezo wa kirafiki, na mchezo huo pia ni pale pale katika viwanja vya Azam Complex. Na itakuwa ni mishale hiyo hiyo ya saa 11 kamili za jioni. Tungojee tu kesho tuone kwamba watafanya nini Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho tunakiamini kwamba wataendelea tu pale pale ambapo wameweza kuishia. Ndivyo ambavyo tunaamini Simba Sport Club siku zote inaaminika kwa kweli. Nikukumbushe tu kwamba raundi ya sita, nitakusomea ratiba haraka haraka ya raundi ya sita ambapo Biashara United atakipiga Oktoba 14 akimkaribisha EFFC pale Kaitaba. Lakini Azam FC atakipiga basi Oktoba 15 akimkaribisha Mwadui, huku Oktoba 14 pia JKT Tanzania atashuka dimbani kukipiga dhidi ya Ruvu Shooting Jamhuri Stadium. Lakini pia Oktoba 15 Gwambina FC atakipiga dhidi ya Mtibwa FC. Lakini pia Oktoba 22 Tanzania Prison atakipiga dhidi ya Simba Sports Club pale Nelson Mandela. Huku basi Oktoba 16 Dodoma Jiji atakipiga dhidi ya Mbeya City Jamhuri Stadium. Oktoba 14 KMC atakipiga na Coastal Union Jamhuri Stadium. Lakini pia Oktoba 22 Yanga atakipiga dhidi ya Polisi Tanzania pale kwa Mkapa, huku basi raundi ya sita ikimalizika kwa Namungo kukipiga dhidi ya Kagera Sugar Majaliwa Stadium. Hiyo ndiyo raundi ya sita ambayo itaendelea kushika hatamu, lakini nikwambie tu una nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako hapo chini kwenye comment section, kwa kuwa sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha basi tunayapokea yale maoni ambayo watazamaji wetu wanayatoa, na ujue tu kwamba tunatambua uwepo wako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Cha msingi tu uendelee tu kuwa karibu na sisi kwa ajili basi ya updates zingine zote zote za kimichezo ambazo tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online ITV. Nimetambua uwepo wako Asha, lakini pia nimetambua uwepo wako Octavian Francis, pia uwepo wako Atibu tunauona, lakini tunaona mnazidi kweli kutoa maoni kweli kweli. Tupende tu kuweza kuwashukuru kwa kuwa bila nyinyi hata sisi hatuwezi. Lakini pia nikwambie tu kazi ambayo unaifanya Mambo Eliaza pia tunaiona unavyozidi kuifuatilia Dream Online TV. Lakini pia Samuel John Ramadhani Kikwembe Mohamedi Gulamali Mamu TZ Mudi Van Boy pia tunaendelea kuona uwepo wako na tunakushukuru sana sana kwa kuweza kuendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Lakini pia uwepo wako wewe Abubakar Fadhili tunapenda kutambua, Kivunge Mbuji tunatambua uwepo wako, Ramadhani Mteile Yahaya Makaluti tunatambua uwepo wako, Frederick Emmanuel, lakini pia uwepo wako Enara tunauona, Elizabeth Majali tunakushukuru sana, Sionike Ngoja tunakushukuru pia, Hatujuani Imani tunakushukuru, Wolfgang Tesha tunakushukuru sana kwa kuweza kuifuatilia Dream Online TV. Fauzi Shabani pia tunashukuru, Lazaro De Unyango tunakushukuru, Elinsa Masam tunakushukuru sana, Isihaki Ismail tunakushukuru, Salum Bakari pia tunakushukuru sana sana. Lemali Sanare pia tunapenda kutambua uwepo wako, Sport One tunatambua uwepo wako, lakini Maimuna Hamis tunatambua uwepo wako, Edson Xavier tunatambua uwepo wako, Zanura Mwanajimba tunatambua uwepo wako, Zaibu Nchimbi tunatambua uwepo wako, Dachaga Girl tunatambua uwepo wako, Maliki Makata tunatambua uwepo wako, Ezekiel Yohana Ndoloba tunatambua uwepo wako, Laurencia Peter tunatambua uwepo wako, Robert pia tunatambua uwepo wako, Beni Mtweve tunatambua uwepo wako, Zigula Jonathani Salimu Mawia Mnola Manyendi Privatus Rawiriani tunatambua uwepo wako, Aisha pia tunatambua uwepo wako pamoja na Semi na wengine wote kibao ambao mnaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Tunawashukuru sana na tunakusihi tuendelea kutufuatilia Dream Online TV. Lakini pia niweze kukukumbusha kwamba unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya Instagram at Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe, chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha unaibonyeza mara moja kabla ya kukujia kengele. Mara baada ya hapo utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nikutakie tu siku njema iliyo kwako, kwa heri kwa sasa.